Sisi mimi binafsi nasema kwa mashabiki wote, yani tumelipokea kwa maumivu makali sana, kwa sababu ukiangalia kwamba kwanza tumestahili kufungwa kwa aina ya mchezo ambao tulikuwa tukicheza, tumestahili kufungwa, hilo la kwanza. Sasa sababu inayopelekea mpaka Simba imefungwa, mimi nikiangalia kwamba hata Azam mwenyewe hakuwa na kiwango kizuri cha kusema labda amekuja vizuri mpaka Simba kafungwa. Mimi nilichokiona kabisa kwamba yani klabu yetu ukiachilia wachezaji wanavyoingia uwanjani, lakini hao wanaoishikilia klabu hiyo, nikisema tuseme viongozi wao wenyewe hawana nini, maelewano hawana. Kwa hiyo kama viongozi hawana maelewano, wewe unafikiri performance utaipata wapi? Sisi tunafeli kwa sababu viongozi wenyewe hawana maelewano. Sasa wao kukosa kwao maelewano inapelekea sasa klabu kuja kufanya vibaya na kupata matokeo kama haya. Sasa sijajua wao wanachohitaji wao kwamba yani ili tufanye vibaya sijui mpaka ifikie hatua gani, lakini niwaambie kwamba sisi mashabiki tunaona haya ambayo yanatokea kwamba ni yani huko sisi pakutudanganya katika vitendo kama hivi, sisi tushatoka. Yaani kwamba kama timu siku inatokea inafungwa kimpira, tunaona timu inavyocheza kwamba tumepoteza. Lakini kama kuna michezo ambayo tunachezeana, mwisho wa picha tunaumia ni sisi mashabiki. Lakini mimi naona kabisa kwamba kuanzia ma steward hao wanaolinda timu hao, si steward, mimi hata utanisamee, tumeshapagawa. Hao walinzi wote hao wanaolinda timu, mimi naona wote wale zesheni tumia usho. Hao viongozi wetu huko juu hawana maelewano kabisa. Sasa usitegemee kupata mafanikio, kupata matokeo katika timu ambayo ndani yake haina maelewano. Yaani maelewano ndio yanafanya timu ifanye nini, ifanye vizuri. Kwa sababu kama hamna maelewano, huyu anataka Simba ifungwe, huyu anataka Simba ishinde. Utapataje matokeo? Alafu nyinyi wote Simba. Unakuta mpaka kiongozi anaweza hata kutumia gharama zake kwenda kuwaonga hata marefa ili Simba ifungwe. Sasa hayo maisha gani mnakuja kuleteana katika mpira? Alafu hiyo mipira ya kizamani. Yaani hiyo mipira ya kizamani ya kwenda kuleteana michezo. Timu ina focus kama kuna muda wako labda wa kuitumikia klabu kama kiongozi, kama unaona umeisha, kubali matokeo, acha timu iendelee, lakini sio unafanya vitu vya kuasili klabu. Ndio kitu gani wanakifanya? Sasa huo ushamba. Yaani kwamba huko watu huko wameshavuka. Yaani kuipelekea klabu kwamba ifanye vibaya ili mmoja aje kufuata maslahi. Huo si ushamba mwanangu? Huo mpira gani? Yaani unaenda kuhujumu klabu ili ipoteze ili fulani anufaike. Ndio nini sasa? Kuna wachezaji wapo uwanjani mwa wanajituma. Wanapambana kabisa hadi unawaonea huruma. Lakini kuna vitu ambavyo vinapelekea klabu inafungwa. Unawaumiza hadi wale wachezaji. Lakini mimi naongea kwa sababu gani ujue? Kuna vitu sisi tunaweza kuja kuongea siku vikaleta taharuki. Lakini tunawaambia tena kwamba vitendo vyao wanavyovifanya sio vya kimpira, sio vitendo vya kiungwana. Leo hii tuna mechi za kimataifa hatujashinda hata moja. Mpira gani tunacheza? Lakini mimi nikwambie tu ukweli, mimi ninachoamini kwamba viongozi wetu wa Simba au makundi yao yanatuasili sisi. Mwisho tulipoingia mtoto pale nani yule Saduni ndo Azam kaja kuonyesha uhai. Lakini mpira Simba ambao unacheza kwanza umecheza chini ya kiwango. Kama wanataka tu wanavyotaka wao sasa. Sisi mashabiki tunawaambia fresh. Lakini wanachokifanya waelewe kabisa kwamba sisi tunaona, sisi ni binadamu. Tukija kuanza kushikana uchawi, tusije kulaumiana tu.
Habibu, mchezo uliopita alikuwa anaimbwa Matola.
Sisi tumefungwa tumekubali. Yeah.
Leo baadhi ya mashabiki wanaonekana kama Matola naye wanataka iachie timu kwa sababu ni zaidi ya miaka 6 sasa, zaidi ya
Na ndio maana nakwambia vipi? Yaani mimi sizungumzii kuhusu Matola, mimi ninachozungumzia timu kwa ujumla. Yaani panapokosa maelewano kwenye management, hata umlete kocha kutoka sehemu gani babu, hawezi kukupa matokeo kwa sababu ngazi ya juu tayari inatengeneza mpasuko, klabu isipate matokeo. Hata huyo Matola anafanya nini? Usiotokeo. Utapataje matokeo? Hata umlete kocha, ndio maana kaja yule pale Pantev kafukuzwa. Hata umlete